Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tupo katika Dominika ya pili ya Majilio. Na katika Jumapili ya pili ya Majilio basi tujadiliana katika Injili ambayo ni Injili ya Marko sura ya kwanza hadi ya aya ya kwanza hadi ya 8. Marko sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 8. Sasa tunaposikiliza juu ya Injili basi ya Marko sura ya kwanza hadi ya kwanza hadi ya 8, basi Jumapili iliyopita tulizungumza wahusika katika kipindi hiki cha Majilio. Tukazungumza katika kipindi hiki cha Majilio kuna wahusika wakuu watatu ambao ni Nabii Isaya, Yohane Mbatizaji na mama yetu Maria. Sasa leo wanatupa mambo mengi ya kuweza kuelewa, mambo mengi ambayo yamejaa, wanatufundisha mambo mengi namna gani ya kuweza kujiandaa atakapokuja Masia katika maisha yetu ya kila siku, atakapokuja kwa mara ya pili Masia katika maisha yetu. Sasa tukiangalia Nabii Isaya basi anatueleza, anatumia mifano mingi kuweza kutueleza juu ya kipindi hiki ambacho tunachokiishi, kipindi hiki cha Majilio. Sasa katika Injili ya leo basi Nabii Isaya anamzungumza juu ya huyu Yohane Mbatizaji. Huyu Yohane Mbatizaji ambaye amekuwa ni daraja katika kipindi hiki cha Agano la Kale, na anatupa mwendelezo wa Agano Jipya. Sasa katika Injili ambayo basi tutaisikia katika Jumapili ya Dominika hii ya pili basi ya Majilio, basi katika Injili ya Marko basi anaelezea huyu Yohane Mbatizaji ni mtu wa namna gani. Anamueleza Yohane Mbatizaji kwamba ametumwa katika utume huo wa kuandaa jamii yangu mimi na wewe, kuandaa jamii hiyo basi kuweza kumpokea Masia atakayekuja kutuhubiria juu ya ulimwengu tunaoishi. Sasa huyu Yohane Mbatizaji basi tunajua kwamba alikuwa ni mtume wa mwisho, alikuwa mtume wa mwisho katika Agano la Kale, anakuwa mtume wa kwanza katika Agano Jipya, na anatupa utaratibu mpya, ambao atakaotuletea Bwana wetu Yesu Kristo. Utume mpya basi tunajua kwamba huyu Yohane Mbatizaji alizaliwa katika familia ya baba yake ambaye alikuwa anaitwa Zakaria. Zakaria ambaye alikuwa ni padri vile vile wa Wayahudi, na Isabela ambaye alikuwa ni ndugu yake na mama Maria. Tunajua historia yao. Sasa historia yao basi inatufundisha mengi juu ya huyu mtu ambaye tunamuita Yohane Mbatizaji, ambaye alikuwa ni mtu tofauti kabisa. Alikuwa na vitu vyake vya tofauti kabisa. Alikuwa mhusika ambaye anajitofautisha na wengine. Sasa tukiangalia huyu Yohane Mbatizaji basi alielezea mambo ya nyikani. Nyikani namna gani alifanya utume wake nyikani. Sasa nyikani huko basi alifanya utume wake vizuri na alitumia mavazi ya kawaida kabisa katika kufanya kazi yake ya kitume. Na utume wake ulikuwa mwingi ni kufundisha watu juu ya kubadilika, juu ya badiliko la kila mmoja wetu. Sasa watu wengi walifurahia na mahubiri yake ambaye yaliweza kubadilisha wengi, kubadilisha wana wa Yerusalemu, wana wa Yerusalemu na wengine wa hao watu waliokuwa wanaishi katika muda huo waliweza kubadilika kutokana na mafundisho yake, kwa sababu ujumbe wake mkubwa ulikuwa ni uongofu. Aliyafundisha watu namna ya kuweza kubadilika maisha yao ili waweze kuingia katika ufalme huo wa Mwenyezi Mungu ambao alikuwa anaelezea, mfalme wa Mwenyezi Mungu ambao kila mmoja wetu anapata baraka. Tunafundishwa, tunahubiriwa juu ya Masia huyo. Sasa tunajiuliza kwa nini Yohane Mbatizaji anakuwa mtu wa tofauti na wengine? Kwa nini? Yaani maswali mengi ambayo tunajiulizaga, kwa nini anakuwa tofauti? Kwa sababu alikuwa anaishi maisha safi.
Maisha yenye mtiririko mzuri, maisha yasiyo ya namna watu wanaishi maisha ambayo wanakuwa na aina mbili za maisha. Sasa yeye alikuwa na maisha ambayo ni imara na maisha safi. Alichokuwa anazungumza ndicho alichokuwa anaishi. Alichokuwa anaishi ndicho alichokuwa anazungumza. Ndio maana tunamuita nabii wa kipekee. Tunamuita nabii wa kipekee kwa sababu aliishi kile alichokuwa anafundisha. Sasa huyu Yohana Mbatizaji basi anatufundisha leo namna ya kuweza kutafakari, namna ya kuweza kutafakari katika kipindi hiki ambacho tunachoishi, kipindi hiki basi cha Majilio. Ndio maana tunaalikwa wazazi, mapadri, walimu, watoto wakubwa kwa wadogo kwa wakubwa, basi tuweze kutafakari maneno haya ambayo tunayofundishwa siku ya leo, haya maadili ambayo tunayofundishwa, basi kuweza kuyaelewa namna gani ya kuweza kuishi kile tunachokisema basi kiendane na kile tunachokiishi. Uwe kijana, uwe mdogo, uwe mdogo, uwe mkubwa, basi tunafundishwa namna gani ya kuweza kuwa na maisha haya basi ambaye ni mazuri, ambaye Yohana Mbatizaji basi anatufundisha siku ya leo. Ndio maana huyu Yohana Mbatizaji basi alikuwa anawaita, anatuita kila mmoja wetu basi kuweza kila mmoja kuweza kukubali ujumbe, kukubali kupokea ujumbe wa kuweza kubadilika. Sasa tunajiuliza, je, yeye alikuwa anaalika watu waweze kubatizwa, waweze kubatizwa upya, waweze kuwa na maisha mapya. Ulikuwa na maana, una maana gani kwetu sisi? Ulikuwa na maana kubwa kwa sababu yeye alikuwa anaita ubatizo wa wazi, ubatizo wa wazi, ubatizo wa wazi mbele za watu, wa kubadilisha maisha yetu. Maana kuna watu wengine walikuwa wanaishi maisha ambayo sio. Sasa alikuwa anatualika kila mmoja wetu tuweze kubadilika, tuweze kufanya, tuweze kubadilisha maisha yetu, tuweze kubadilisha mawazo mabaya tuliyokuwa nayo na tuweze kufuata mafundisho yake. Ndio maana wengi walisikia mafundisho yake basi waliweza kuona ujumbe gani alikuwa anatoa, kwa sababu watu walikuwa wanamuona kama ni Masia. Ndio maana wengine walikuwa wanashindwa kumtofautisha na Masia na Masia, walikuwa wanaona kama ni yeye. Ndio maana wakimwona yeye wanamuona ni Masia. Sasa tujiulize mimi na wewe, watu wakikuona wewe wanakuona nani? Wakati mwingine maisha tunaishi, watu wakituona wanatuona kwamba tunachokihubiri na tunachokiishi haviendani kabisa. Basi Yohana Mbatizaji anatufundisha leo, watu walivyokuwa wanamuona akiwa anahubiri, akiwa anazungumza, wanamuona ni Masia. Huyu ni Masia. Basi tutumie nafasi yetu. Kila mtu ana nafasi yake katika maisha yetu. Tutumie nafasi yetu kama si binadamu. Tuache nafasi ya Mwenyezi Mungu ibaki nafasi ya Mwenyezi Mungu. Yohana Mbatizaji hakutumia nafasi aliyopewa kwa ajili ya manufaa yake, kwa ajili ya kuonyesha kwamba yeye ndio mzuri kuliko wengine. Aliacha nafasi, alitumia nafasi yake kama mtume na aliacha nafasi ya Yesu kama Yesu. Ndio maana yeye aliwavutia watu wengi sana katika kubadilika maisha yao. Ndio maana tunaalikwa leo tuache nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Sasa tujiulize, mimi na wewe, Mwenyezi Mungu ana nafasi gani katika maisha yako? Unaweka nafasi gani kwa Mwenyezi Mungu katika shughuli zako za kila siku? Sasa leo kama leo basi kuna mambo mengi ya kujifunza ambayo yanayotupa leo huyu Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji basi anatupa fundisho moja la kuishi maisha ya kawaida, maisha ya kawaida, maisha ya kutotapanya mali, maisha ya kutotaka vitu vya kifahari. Tuishi maisha ya kawaida, maisha ya kawaida ambayo tutaweza kuvaa kama anavyotufundisha mavazi alikuwa anavaa, mavazi ya kawaida kabisa, Alikuwa anakula vyakula vya kawaida kabisa. Tuweze kuishi maisha haya ya kawaida ya kuondokana katika utumwa wa kutaka vitu vya kifahari. Tuishi kwenye maisha ya kawaida. Tuishi katika ulimwengu ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu, ulimwengu wa kawaida wa kuweza kuwa na vitu vya kawaida, vitu vya kawaida na kuweza kusafiri na vitu vya kawaida katika maisha yetu. Hili ni jambo la kwanza analotufundisha huyu Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji vile vile anatufundisha juu ya kutoa ushuhuda kwa wengine katika Tutoe ushuhuda wa maisha yetu kwa wengine. Kwa maisha yetu ya kila siku tutoe ushuhuda kwa wengine. Sasa tutawezaje kutoa ushuhuda? Kwa kuishi na watu wengine. Tuonyeshe ninachokiishi, ninachokisema na ninachokiishi vio vinaendana. Sasa anatufundisha huyu Yohane Mbatizaji jambo la pili. Jambo la tatu ambalo anatupa Yohane Mbatizaji basi anatualika kila mmoja wetu tuweze kuingia katika uongofu. Tuweze kubadilika, tuweze kubadilisha roho zetu, tuweze kubadilisha maisha yetu ya kila siku. Hatuwezi kujiona kwamba tumeridhika na maisha tunayoishi. Hatutaki kubadilika. Tunaona kwamba ninachokifanya ni vizuri. Anataka tubadilike, tubadilishe, tusiishi kwa mazoea, tusiishi kwa mazoea ya kila siku, kufanya mambo mabaya tukaona kama ni mazoea, mambo ya kawaida. Haya si mambo ya kawaida, inabidi tubadilike, tuweze katika tuingie, tuwe na uongofu wa maisha, ili anapokuja Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili, basi aweze kutupokea katika makao yake. Anapozaliwa Yesu tarehe 25, basi aweze kuzaliwa katika mioyo yetu. Jambo la tatu vile vile basi anatualika Yohane Mbatizaji basi tuweze kuachana na mambo ya kujionyesha kwa wengine. Kuna wakati mwingine tunajionyesha, tunataka kujionyesha kwamba sisi ndo kila kitu katika maisha yetu. Yohane Mbatizaji hakutaka kujionyesha kwamba yeye ni mtu wa namna gani. Aliishi maisha ya kawaida kabisa. Alitumia nafasi yake kama nafasi yake. Leo tunaalikwa basi kila mmoja wetu tusichukue nafasi ya Mwenyezi Mungu, tuache nafasi ya Mwenyezi Mungu iwe nafasi ya Mwenyezi Mungu. Tufanye kile ambacho kinachotupasa katika maisha yetu ya kila siku. Tusionyeshe katika jamii kwamba sisi bila sisi wengine hawawezi. Hapana. Yohane Mbatizaji basi alitumia nafasi yake kama mtume, alitumia nafasi yake kama binadamu, aliacha nafasi ya Yesu kama nafasi ya Yesu. Ndio maana leo, siku ya leo basi tukiwa mitume, mimi na wewe ni mitume ambao tumetumwa katika kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Lazima tuifanye kazi ya Mwenyezi Mungu tukisikiliza mfano na maisha ya huyu Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji alikuwa na kiu ya kutafuta umoja, umoja wa uhuru, umoja wa kutafuta uhuru kwa wengine, umoja wa kuweza kutoka, wa kuweza kutoka kwenda kuwahubiria wengine juu ya uongofu. Huyu Yohane Mbatizaji basi anatufundisha namna gani ya kuweza kwenda kupambana tunapokwenda nyikani. Tunapoenda nyikani basi tutoke, maana nyikani ni kutoka kwenye utumwa kwenda kwenye uhuru, kutoka katika utumwa kuweza kufika katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anataka kila mmoja wetu afikie. Kuweza kufika kule Mwenyezi Mungu ambako anataka kila mmoja wetu aweze kufikia katika ufalme wake. Vile vile anatualika vile vile kila mmoja kuweza kuitambua dhambi alizonazo na kuweza kuomba msamaha. Yohane Mbatizaji anatufundisha juu ya kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ya ili neno alikuwa anatufundisha la uongofu. Yohane Mbatizaji basi anakuwa daraja kati ya Mwenyezi Mungu na wanadamu. Anakuwa daraja. Sasa wewe tujiulize, mimi na wewe, wewe ni daraja kwa wengine? Maana kuwa daraja kwa wengine basi kuwasaidia wengine, kila mmoja wetu aweze kutimiza wajibu wake, aweze kuongoka, aweze kupata baraka ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana siku ya leo Nabii Isaya basi anatufundisha kutuambia kwamba huyu Yohane Mbatizaji kwake alikuwa ni kama malaika aliyetangaza uongofu. Alikuwa ni nabii basi alikuwa anawafundisha watu kuachana mambo mabaya, mambo ya dhambi, na kutangaza juu ya msamaha wa kuweza kubadilika, wa kuweza kutoa haki kwa wengine, kuweza kuwa na hii haki ya Mwenyezi Mungu ambayo kila mmoja wetu anataka, kuweza kusikiza sauti hiyo ambayo ya kutengeneza utaratibu mpya wa kila mmoja wetu kuweza kuwa na uhuru. Ndio maana siku ya leo basi tunaalikwa mimi na wewe, kila mmoja wetu ajiangalie, Ni namna gani, ni vitu gani ambavyo tunapata kuviweka mbele katika maisha yetu ya kila siku. Tunaposikia Injili ya leo basi, Injili ya Marko basi, tunafundishwa kila mmoja wetu aweze kuangalia mwanzo wako ukoje, kuweza kusikiliza Injili nasemaje, kuweza kumsikiliza Bwana wetu Yesu anatuambia, Yesu Kristo anatuambia nini, kuweza kumwelewa huyu mwana wa Adamu, kuweza kuelewa nyika maana yake nini kwetu katika maisha yetu ya kila siku, kuweza kuwa na ubatizo ambao wa kuweza kubadilika, kuweza kuwa na maisha mapya, ya kuweza kuwa na uongofu, ya kuweza kusamehe, ya kuweza kujielewa kila mmoja wetu dhambi ambazo tunazozifanya katika maisha yetu. Maana tunaambiwa yuaja aliye na nguvu kuliko mimi, atakuja huyo ambaye mwenye nguvu kuliko yeye. Yohana Mbatizaji anatuambia, ambaye yeye hataweza hata kufunga kamba za kiatu chake. Huyu mtu ni nani? Huyu mtu ni mwalimu atakayekuja, mwalimu atakayekuja katika maisha yetu. Huyu mwalimu atakayekuja katika roho zetu atatukuta katika hali gani? Ndio maana atatupa maji, haya maji ya uzima. Basi ili tuweze kunywa haya maji ya uzima, lazima tuandae roho zetu, lazima tuandae maisha yetu, maana Ekaristi ni maisha yetu ya kila siku. Hatuwezi kunywa maji hayo tukiwa katika hali mbaya, hali ya dhambi. Lazima tubadilike ili tuweze kupokea maji hayo, ili tuweze kupokea Roho Mtakatifu ambaye anayetuongoza katika kutenda mambo mema ya kila siku. Ndio maana tunaalikwa siku ya leo basi kila mmoja aingie katika sala yake, kila mmoja aweze kuangalia sehemu anayoishi, aweze kuangalia nyika yake ikoje, aweze kuangalia mfano ambao tunaopewa Yohane Mbatizaji ambaye anayetualika kila mmoja wetu, ambaye anataka kila mmoja wetu aweze kumngoja huyu Bwana wetu Yesu Kristo atakayekuja. Atakayekuja atatukuta katika hali gani? Ndio maana ili kuweza kupata matunda mema katika kipindi hiki basi kila mmoja wetu lazima aweze kuona, lazima aweze kusikia, lazima aweze kuangalia. Kila mmoja wetu, watu tunaoishi nao, je, wanachokisema ndio wanachokiishi? Kama wanakosea tuwasaidie, tukosoane sisi kwa sisi basi, ili kila mmoja aweze kumsubiri Mwenyezi Mungu atakapokuja, basi aweze kuondoa kiu ya kila mmoja wetu, kiu ya kutoa haki, kiu ya uhuru, tuweze kuondokana na huu utumwa ambao tunaoishi nao wa kila siku. Basi Dominika hii ya pili ya Majilio basi ikawe ni kipindi cha kuanza upya maisha yetu, ya kuanza upya, kusubiri Mwenyezi Mungu atakayezaliwa tarehe 25 atukute tayari tukiwa safi, tukiwa imara, tukiwa na nguvu ya kusonga mbele, ya kuweza kumwelewa yeye, ya kuweza kuishi naye siku zote. Basi nawatakia Jumapili hii basi kila mmoja wetu aweze kwenda kanisani, aweze kutafakari neno hili basi, ili hawa watakatifu ambao tunaozungumza, hawa watu watatu waliopewa basi, hao husika watatu kati ya Nabii Isaya, Yohane Mbatizaji na Maria, watuongoze katika kufikia sehemu hiyo Mwenyezi Mungu anataka kila mmoja wetu aweze kufikia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endelea subscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango. Bye bye.